Maeneo ya kipaumbele kwa mwaka wa fedha 2019/20. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2019/20 Wizara imeweka kipaumbele katika maeneo yafuatayo: kuendelea kudumisha usalama wa raia na mali zao kwa kufanya doria, misako na operesheni mbalimbali, kuboresha mazingira ya ofisi na makazi ya askari na watumishi raia, na kuwaongezea ujuzi watumishi raia na askari kwa kuwapa mafunzo ya ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, vipaumbele vingine ni kuendelea kutekeleza mkakati wa Jeshi la Magereza wa kujitosheleza kwa chakula, kuendelea kupunguza msongamano wa wafungwa na mahabusu kwa kuimarisha usimamizi wa sheria husika, kuimarisha utendaji wa shirika la uzalishaji mali la magereza, kununua magari na vifaa vya kuzima moto na uokoaji, kuimarisha huduma za uhamiaji mtandao, yani e-migration, kwa kuanzisha e-border management system na kuunganisha e-visa, e-permit na e-passport katika ofisi za kibalozi nje ya nchi, na kuongeza kasi ya utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho vya taifa. Katika mwaka 2019/20 Jeshi la Polisi kupitia shirika lake la uzalishaji mali litaanza kufanya mafunzo ya matumizi ya silaha za moto kwa mashirika ya umma, kampuni binafsi za ulinzi na wamiliki binafsi wa silaha kwa lengo la kuimarisha matumizi sahihi na ulinzi wa maeneo yao. Natoa wito kwa wamiliki na watumiaji wote wa silaha za moto kushirikiana na Jeshi la Polisi kutekeleza matakwa haya ya kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie. Katika mwaka wa fedha 2019/20 Jeshi la Polisi kupitia shirika lake la uzalishaji mali litaanza kufanya mafunzo ya matumizi ya silaha za moto kwa mashirika ya umma, kampuni binafsi za ulinzi na wamiliki binafsi wa silaha kwa lengo la kuimarisha matumizi sahihi na ulinzi wa maeneo yao. Natoa wito kwa wamiliki wote na watumiaji wote wa silaha za moto kushirikiana na Jeshi la Polisi kutekeleza matakwa haya ya kisheria. Wizara imepanga kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali kutoka shilingi bilioni 297 milioni 14 laki 614 elfu na 300 mwaka wa fedha 2018/19 hadi shilingi bilioni 471 milioni 893 laki 927 elfu mwaka wa fedha 2019/20, sawa na ongezeko la asilimia 58.8. Ili kufikia lengo hilo, wizara itatumia mbinu mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuimarisha matumizi ya mfumo wa kielektroniki wa kukusanya mapato ya serikali GEPG, kuendelea kuhuisha viwango vya tozo na ada mbalimbali ili viendane na wakati, kuendelea kufanya ukaguzi wa tahadhari na kinga ya moto katika maeneo mbalimbali nchini na kuimarisha huduma za uhamiaji mtandao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu sasa lipokee, lijadili na lipitishe taarifa ya utekelezaji wa mpango na bajeti kwa mwaka 2018/19 na makadirio ya mapato na matumizi ya fedha kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kwa mwaka 2019/20.